Naam, mtazamaji, karibu na shukran kwa kuchagua taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Mimi ni Kamchemenza wa ishara ni Lensa Odingo, kama nilivyokuwa nimekuarifu hapo awali. Sijui kama umesherehekea vipi Krismasi yako siku hii ya leo. Sijui kama umesaidia wale wasiojiweza kwenye jamii ama kama umejivinjari ukiwa wapi na familia. Zungumza nasi kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter na YouTube. Nitakuwa ni mwenye kupitia jumbe hizo polepole tu kadri tunavyokutayarishia ama kupeperushia taarifa zetu za Darubini Wikendi jioni hii ya leo. Karibu twende nalo. Moja kwa moja ni kwamba Rais William Ruto ameelezea matumaini kuwa uchumi wa taifa hili utaimarika katika miezi kadhaa ijayo, huku serikali yake ikifanya kila juhudi kutekeleza ajenda yake ya kufufua uchumi. Akizungumza wakati wa ibada ya kutoa shukrani na kusherehekea Krismasi katika klabu ya Eldoret Sports katika kaunti ya Uasin Gishu, kiongozi wa taifa amesema kuwa serikali yake inaangazia zaidi kudhibiti deni kubwa linalokumba taifa hili kwa kuwahimiza Wakenya kuweka akiba zaidi na baadaye kuikopesha serikali ili kufanikisha ajenda yake ya maendeleo. Jumbe za amani na umoja nchini zilitawala hotuba za viongozi wa kidini na wale wa kisiasa katika ibada ya Krismasi iliyohusisha madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Uasin Gishu hii leo, huku Rais William Ruto akijiunga na waumini wa Kikristo kwa ibada ya Jumapili. Huku akiahidi kuunganisha Wakenya, Rais Ruto alitaja uchaguzi mkuu wa mwaka huu kuwa wa kipekee kutokana na namna Wakenya walivyodumisha amani na kujiepusha na siasa za kikabila.
Na mimi nitajenga katika msingi huo kuwaunganisha Wakenya wote. Nachukua tena nafasi hii kuwauliza viongozi wetu wa dini waombee taifa letu la Kenya. Hii serikali tumeunda kwa maombi na itasimamishwa na kuendeshwa na maombi.
Your Excellency, you are the symbol of unity of this nation. Continue reaching out to all, those who supported you and those who even voted against you.
Ruto aliwanyamazisha wakosoaji wake kuhusiana na uchumi wa taifa hili, huku akisema kuwa kuna haja ya kubadilisha mkondo na sera za taifa hili kukopa pesa iwapo taifa hili linalenga kuafikia uhuru wa kiuchumi.
Wale wanajaribu kuniharakisha mimi nataka niwaambie mosmos, polepole, wacha tupange kwanza uchumi wa Kenya iwe on the right footing. We cannot continue kujenga uchumi wetu tukikopa pesa, na ile pesa tunakopa ni ile wengine wamefanya saving. Lazima tuanze kujenga savings yetu kama taifa, ndio tuweze kujenga msingi wa taifa letu katika pesa ambazo tunakusanya kutoka Wakenya.
Ruto alikariri ajenda ya serikali yake ya kupunguza gharama ya maisha kupitia kwa kuimarisha uzalishaji wa bidhaa za kilimo ili kuwalisha wananchi wa taifa hili.
Kila mkulima tunataka ujiandikishe, utuambie uko na ekari ngapi na unahitaji mbolea kiasi gani, ndio tuweze tukupatie hiyo mbolea. We want to make sure that fertilizer gets to every farmer directly without brokers, without middlemen, without people who change prices midway.
Viongozi waliokuwepo waliahidi kuisaidia serikali kufanikisha utoaji wa huduma.
Wafanyikazi wa Moi University wamenituma nisisahau kusema hii kwamba Rais, ukumbuke hiyo chuo cha Moi. Tunavyoongea kwa sasa, process ya redundancy inaendelea. Wengi wakati wao wa mwisho kupata mshahara ni zaidi ya miezi 2 yaliyopita.
Kamchemenza, Darubini.